8 mwaka 1998 hadi asilimia 15 mwaka 2022, serikali, wazazi na washikadau wengine wameombwa kujihusisha kikamilifu na vita dhidi ya ukeketaji na mimba za mapema pamoja na kuwachukulia hatua kali za kisheria wahusika wakuu. Wakizungumza hapa jijini Nairobi, washikadau mbalimbali wameangazia umuhimu wa kuwashirikisha wanaume na wavulana katika vita dhidi ya ukeketaji, wakikariri kuwa usawa wa kijinsia hauwezi kufanikishwa bila hao. Kushirikiana na wanaume na wavulana kunahakikisha familia, jamii, taasisi na washikadau wengine wanaendeleza vita hivi kwa pamoja na kusaidia wasichana kudumisha hadhi yao.
Government is coming up with a movement of men, whereby we are yet to celebrate for the first time the International Men's Day, bringing men together who are gender sensitive and protecting women and girls, and also empowering the boy child and men.
We need men, and that's why we are having this men-to-men engagement. The convening is here in Nairobi, and it's bringing 6 countries to come and discuss the aspect and to come and see how can we put the strategy more visible to them and to the countries. In Kenya right now, we have the two-thirds gender rule, which is a good plus to us, and we want to see if this policy can also trickle to other African countries to see the space when it comes to gender equality.
And even as a county, we are glad to say that we have ensured that we include male champions within Nairobi County to support. And we are hoping that this will not only end here, but will also be cascaded to other counties.
Na waziri wa kilimo